Something very encouraging, and at least it's setting some pace for the new season that is upcoming. Sometimes when you're playing again the big teams, because of course Gor is a big team, you need the character. I knew I was going to score. I was to score.
SM, mchuano huu kati ya Gor Mahia na Kariobangi Sharks. Huu mchuano Gor Mahia waliupotezea wapi haswa?
Ukiangalia ni kwamba palikuwa na shida kuanzia kiungo cha kati.
Naam.
Humphrey Mieno tangu dakika ya kwanza hukumwona Mieno mchezoni. Mieno alikuwa uwanjani kuheshimu kalenda ya Supercup. Ukimwangalia alivyocheza tuseme katikati ya uwanja Kahata alijaribishwa, wengi ya kushoto, wengi ya kulia, hajaonekana sana. Na Gor Mahia haikuwa nafasi nyingi utasema kwamba walitengenezwa akapoteza. Blackberry Odhiambo hatukumuona yule Blackberry ambaye anashambulia kuingia, na ukiangalia ilimfanya paka Zico alifanya mabadiliko kama matatu mfululizo, ishara kwamba hakuwa mpata ile timu yake inafaa ipate manini.
Kidogo tuzungumzie kuhusu huyu Zico, manake wewe ndio mkufunzi, lakini unajua wazi kwamba huu wadhifa bwana, wewe ni kaimu tu.
Naam.
Kuna jamaa ambaye akutazama pale anasubiri tu baada ya dimba ile Supercup achukue mikoba.
Wewe ni kaimu. Achukue.
Kisaikolojia, je, kwa pengine athiri kwa vyovyote vile Zico?
Inaweza kutatiza ujue kwamba labda wewe ni kaimu, lakini ishara kwamba wewe ni kaimu inamaanisha kwamba tayari huenda nafasi utapewa. Umekuwa naye timu kama coach, assistant coach, utakuwa ni coach. Kwa hivyo dhihirisha kwamba mpe nafasi kwamba aone imani naye kwamba akiteuliwa kuwa coach atakupa nafasi ya kuwa assistant, asije na mtu mwingine kutoka kule Warabuni. Akupe nafasi, dhihirisha. Lakini ziko ni kwamba timu za AFC na Gor Mahia wanasema kwamba white man syndrome ni kwamba kama si mtu wa mzungu rangi nyeupe azifanye vizuri. Kwa hivyo ukimwangalia ni Zico, mnasema ndio hivyo.
Pote la pote.
Naam.
Na kwa Limbukeni, Kariobangi Sharks kutoa
Wamedhihirisha wale vijana, wanasema kwamba mgala mweke haki yake umpe. Ni vijana wazuri. Angalia bao la huyu kijana alosugua watu pale chini, watu watatu wakalala chini flat, ile curve.
Lo pale. Kangai, yani unajua enzi zangu Mkangai kabla nikuwe kipa. Ai ai ai.
Miguu yote ya kushoto wewe. Sasa na ukiangalia umri wa vijana ni kwamba kuishinda Gor Mahia wameushinda kwenye nusu finali ya Shield Cup, wameushinda katika hii mechi ya Supercup, na pia waliofunga FC Leopards kufunga
Naam. Na hivi majuzi wakashinda mabao 6-1.
kwa moja. Ishara kwamba wameanza kujitangaza. Umri wao ni vijana ambao ni wazuri. Timu ya President, what do you expect? Hao watafika mbali hao.